Serikali imeagiza Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA na viongozi wa mikoa nchini kuhakikisha wanaratibu uandikishaji wa vikundi vya bodaboda na bajaji ili kuimarisha usimamizi wa usafiri na kuondoa mivutano baina yao na wasafirishaji wa daladala na mabasi ya abiria. Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile alitoa agizo hilo wakati akijibu swali liloulizwa na mbunge wa Tarime mjini Michael Mwita Kendaki.
Bajaji ni miongoni mwa vyombo vya kukodi vinavyodhibitiwa na Mamlaka ya Usafiri Ardhini LATRA kupitia kanuni za Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri Ardhini magari ya kukodi za mwaka 2020 toleo 78. Daladala ni miongoni mwa vyombo vinavyodhibitiwa na LATRA kupitia kanuni za leseni za usafirishaji magari ya abiria za mwaka 2020 toleo 76. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo kwa vyombo vingine vinavyodhibitiwa chini ya kanuni za magari ya kukodi, bajaji huwa hazipangiwi njia au ruti ya kutoa huduma kama daladala. Badala yake hupangiwa vituo vya maegesho kwa ajili ya kusubiri abiria ili wakodi na kupelekwa maeneo mbalimbali na kurejea kwenye vituo hivyo kusubiri abiria wengine. Aidha, kanuni ya 15H ya kanuni za magari ya kukodi inakataza vyombo vinavyodhibitiwa chini ya kanuni za magari ya kukodi kuingilia huduma za daladala au mabasi ya masafa marefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia LATRA imekuwa ikitoa elimu na kufanya ufuatiliaji kuhakikisha migogoro hii inakoma. Aidha, kwa sasa LATRA inahimiza madereva wa bajaji na pikipiki kuungana kupitia SACCOS kwa lengo la kuongeza elimu na usimamizi wa kundi hili. Tayari SACCOS inayojulikana kwa jina la Kibobati SACCOS imesajiliwa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kufanya majaribio ya mpango huu kuanzia mwezi Februari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, napenda kuchukua nafasi hii kuiagiza LATRA kuongeza udhibiti wa vyombo hivi kwa kuhakikisha jitihada za kuwaunganisha madereva wa pikipiki na bajaji kupitia SACCOS kwa lengo la kuongeza udhibiti wao. Aidha, niwaombe viongozi wa serikali kwenye maeneo mbalimbali nchini kuungana na LATRA kuhakikisha bajaji zinatoa huduma kwa mujibu wa sheria ili kuepusha madhara ya kiuchumi na kijamii tunayoshuhudia sasa.